Hapa ni makumbusho ya Taifa Dar es Salaam, na Simba wana tukio lao hapa ndani, na unavyoona nyuma yangu ni moja ya matukio ambayo imehifadhiwa kuhusu Simba Sports Club kunako makumbusho hii ya Taifa, na tayari umekwisha kuona kibegi kimeingizwa ndani mule kwa ajili ya kuhifadhi kumbukumbu, na wanasimba wanaokuja wazidi kufahamu na kupata uelewa pindi ambapo watakuja kuona wanasimba wa baadaye. Hapa upande wangu wa kushoto bana ninaye MC Petit. Master Nangai.
Master nanga moko.
Kwema.
Poa sana. Pepele pepele.
Pepele pepele.
Pepele pepele.
Sasa umeziba uzi. Watu hawezi ona umeuziba.
Uzi eh? Uzi yangu eh. Hatari sana. Kweli watu lazima waone uzi ambao nimenunua vunja bei.
Imekaa.
Imekaa imetulia.
Nyoka.
Haina kelele.
Sawa.
Uzi anatakiwa kuvaa mtu ambaye akipewa event anamaliza tiketi siku 3 kabla.
Sawa, hiyo ni historia kubwa sana kwa Simba.
Sio Simba, Tanzania.
Tanzania kumaliza tiketi siku 3 kabla.
Siku 3 kabla Master nanga.
Wewe unayo?
Kabla ezali. Leo komona
Unanionyesha una mapema.
Mapema Master nanga.
Tiketi ya MC Petit hiyo.
VIP oyo, eza VIP ya hii hapa.
VIP gani?
Mimi si unajua mtu ya VIP B.
VIP B.
Alafu nayo platinum
Hiyo platinum unataka nayo.
iko nyumbani.
Kwa hiyo hapa ya nani? Hiyo.
Eza nanga. Mimi ndakuwa natoa VIP B napanda platinum. Hiyo yebi petit na za nani?
Sawa.
Unajua mimi ni mtu gani mimi?
Nakubali.
Baka sana Master nanga. Achana watu wengine, sisi uwanja wa taifa ishakuwa ndogo. Haitoshi.
Nakuelewa.
Yaani tiketi imeanza tumeanza kuuza, tumezindua ile wiki ya Simba Day Jumanne. Jana Alhamisi tumemaliza tiketi uwanja 60,000.
Full house.
Full house.
Sold out.
Watu uwanja ndogo Master nanga. Sasa tunaomba viongozi ya Simba, tunaomba warudie kuuza tena ile matiketi, tukae watu mbili mbili.
Okay?
Watu mbili mbili.
Kwenye kiti kimoja.
Siti moja watu mbili. Lengo ni sisi wana Simba ni watu ya umoja. Tutabanana vile vile tukae watu mbili mbili. Alafu pia wauze tiketi watu wakae mwenye zile ngazi.
Hapo hesabie na ngazi.
Na pale kwenye ngazi wauze zile matiketi. Tukae watu mbili mbili kila siti. Mimi nakubali tiketi yangu ya VIP B, nakubali nikae na mtu. Niko tayari. Lengo kila mtu ya Simba aingie mule ndani. Sio kama watu wengine unashindwa kujaza tai ile uwanja sio kujaza Master Nanga. Pamoja na kununuliwa tiketi na kufanya unashindwa kujaza ile uwanja.
Ulinunuliwa tiketi?
Alafu sikukuu master.
Mimi sijui.
Ilikuwa kampeni pale, mimi nakamata tiketi 200. Mimi nanunua tiketi ngapi? Bado watu haijajaa. Bado nafungulia bado watu haijajaa Master Nanga. Iza nini? Sasa na washauri tu. Waache tamaa, na washauri.
Wacha.
Tamasha ijayo, wanakodi ukumbi Sinza pale. Chukua ukumbi Sinza pale, fanya event yako, maliza kimbia na. Nenda hata siji da live pale, kodi mule fanyia mule ndani. Siku ya mwananchi tutafanyia Sinza Kamanyoka pale, chukua tu ile ukumbi, mnaingia pale ndo atatoshea. Kuliko kuchukua ile uwanja gani Taifa, mwisho wa siku unajikamatia aibu Master Nanga. Unashindwa kujaza ile uwanja, umeingia finali.
Sio tuendelee kuzungumza usiku.
Master umefuatana.
Nje ya kuujaza uwanja ambako umenieleza kiundani kweli kweli kuhusu kujaza uwanja. Simba Day ni tukio ambalo kwa namna moja au nyingine wana Simba wanatamani kupata burudani iliyoje, na atakuwepo Alikiba siku hiyo ya Simba Day. Binafsi umejipangaje kuhakikisha unakwenda kupata burudani ya namna yake, na una matumaini gani kwa Alikiba kwa mara ya kwanza kuperform Simba Day?
Kwanza yule ni roi. Oyebi roi.
Roi manake nini?
Roi.
Manake nini?
Roi ya Mongongo. Roi manake ni mfalme.
Sawa. Tuendelee kwa tunatembea, tunatembea. Hapa ni makumbusho ya taifa. Niambie kuhusu Roi.
Tunaangalia unaona roi. Alikiba aza roi. Oyebi roi.
Sawa.
Sio tu Ali, sema roi.
Roi. Manake nini?
Roi.
Manake nini?
Aza king.
Okay. Ndio king anaitwa Roi.
Roi. Ya za roi. Le roi de la forêt.
Sawa. Nimekuelewa. Nimekuelewa vizuri.
Mfalme ya msitu.
Nimekuelewa vizuri sana.
Alikiba roi.
Jina jipya hilo.
Roi. Ndo anajiita king. Si tunaita roi. Ye nani roi. Sasa kwa nini usiende kumuona roi?
Sio kweli.
Master usana nini?
Sawa.
Wata kwenda kuona wasanii ambao Wameachika kwenye ndoa zao.
Kama nani?
Si nani yule Dulla Makabila anapiga show kwa na stress.
Ana amani.
Ana amani, wakutana na roi.
Hiyo roho kwa Kongo ni mfalme.
Roi. Tari sana za danse. Alikiba ndio msanii mkubwa Tanzania, mtu anajua. Alikiba ni msanii bora ya muda yote Tanzania, mtu anajua. Ambao azana mungongo bie, ana masauti kizuri, mtu anajua. Sasa anakuwa kufuatana nayo Simba Day. Yashangilia kizuri. Niteke na mimi, niteke na mimi. Inaingia sebeni. Ale dushelele. Nilimwambia sire yalikula akavimba kara.
Kwa mbali.
Toto mzuri alioza na yule jamaa mwenye mata. Usomona? Hujakaa kizuri naingia Cinderella, oh Cinderella, kwetu Kigoma umenisha. Hujakaa kizuri anafuatana. Master nanga utafanyisha na tamasha gani nyingine Tanzania?
Nje ya Alikiba kuna mgeni rasmi ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan atakuwepo pale. Wakati ambapo wana Simba mnatolewa taarifa hii ama mnapatiwa, wewe binafsi kwanza ulipokea?
Kwanza amona kitu nzuri kama kukala sehemu moja na president. Ukisema Simba unaitikia nguvu moja, naye anaitikia.
President.
President. Usamona Simba nguvu moja unasikia naye anaitikia. President, yani unakaa na president pale wananchi 60,000. Ulinzi anapata president, unawe ndio unapatana nayo. Unaweza ukakata ukaanza kuongea changamoto yako. Mtani yetu hamna maji.
Anasikia bana.
Ikasikika pale. Tanzania pale na president kipenzi ya mataifa mengi sana. Kila mtu anaangalia pale, watu 60,000. President ambaye anapendwa na watu wengi. Kama mtu ambaye hujawahi muona president, ndio siku ya kumuona president le madam ye moko Mama Samia kipenzi ya watu. Simba Day ndio ni kubwa. Simba Day uone ndio jinsi ambayo iko juu. Kuna watu ikifika matamasha wanahangaika na mabarua kufuata kutafuta mgeni rasmi. Wanagonga hodi. Mwisho wa siku mgeni rasmi ualike, alete mwakilishi. Si anakuya le madam president, nasema tu pale na wasalimu kwa jina muungano, tuendelee. Unasema na master nanga.
Nakuelewa.
Serikali iko pale ya Tanzania. Wapi? Ndani ya Simba Day.
Nakuelewa.
Mama kilemba yake nyekundu imekaa imetulia. Sasa wewe master nanga, ukichukia Simba umechukia maisha.
Ukichukia Simba?
Umechukia maisha.
Sawa.
Simba Day tarehe 6. Ezoya. Bara sana.
Bwana mwanamichezo huyu ni MC Petit, nimezungumza naye tangu tumeanza mpaka hivi tunamaliza. Na hapa nilipo ni ndani ya makumbusho ya taifa. Makumbusho ya taifa. Na kuna jina jipya la Alikiba, anaitwa Roi.
Roi. Le roi. Kiba le roi.
Sina la ziada, nikushukuru sana wewe ambaye umetazama tangu tumeanza mpaka hivi tunamaliza. Hapa ni makumbusho ya taifa. Nikwambia asante. Naitwa Diego, picha nakupa Justin Kasimba. Sisi Mpenja TV tunapewa nguvu kubwa sana na Bob Park Latest Movie and Series, wauzaji wa movie series pamoja na single movie kali na mpya za mwaka 2023. Sinza madukani, Kinondoni Studio wanapatikana huko. Basi na kuwasahau Vunja Bei, wazee wa viwalo vikali na jezi pamoja na viatu na wapata Sinza madukani, Kinondoni Studio na nchi nzima, mikoa tofauti tofauti. Sina la ziada, asante sana na kwaheri.
Mkuu wa chuo kipya cha kisasa cha utangazaji na uandishi wa habari Ujiji Broadcasting Academy UBA kilichopo Kigoma mjini anawatangazia nafasi za masomo kwa kozi ya utangazaji wa redio na televisheni kwa ngazi ya certificate na diploma kwa mwaka wa masomo utakaoanza mwezi Septemba mwaka huu. Sifa za kujiunga: uwe umemaliza kidato cha 4 na kupata ufaulu wa angalau D4 katika masomo yote isipokuwa masomo ya dini. Ada ni shilingi 87,500 tu kwa mwezi. Pia chuo kinatoa masomo ya muda mfupi kwa kozi kadhaa zikiwamo lugha ya Kiingereza, graphics and design, photojournalism and camera operation, video production, computer application, film production, full DJ, online and social media production, master of ceremony, yani MC. Sifa kwa kozi fupi ni kwa yeyote aliyemaliza kidato cha 4. Chuo kitafunguliwa tarehe mosi Septemba 2023 na mafunzo ya kompyuta na Kiingereza ni bure kwa watakaochukua fomu mapema. Pia chuo kinatoa huduma ya hostel bure kwa muda wote. Fomu za Za kujiunga zinapatikana chuoni kwa gharama ya shilingi 15,000 tu. Chuo kipo Kigoma mjini kwenye jengo la shirika la nyumba NHC, zilipo benki za NMB na Exim, ghorofa ya 3. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0676866818 au 0758495726. Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.